Wa kumpenda mmoja peke yake, ukamweka hasa kwenye nyoyo na ukafata taratibu zake Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mwanadamu ukisema nampenda huyu tu ndo mkeo ndo huyo huyo, tuwaulize wale walio wa mke mmoja mmoja, kama tutafunuliwa siri zao waje hapa, vitatoka vimada humo. Si anajidai yeye mkeo ndo huyo huyo, na aje hapa tumpekue, na Mungu atupe asema haya sasa nataka kuonyesha kweli. We watu wanaogopa kupima ukimwi, na waje sasa hivi hapa tuseme jamani, fungeni milango huko, tuna daktari hapa anataka kupima ukimwi. Ndo watu wamo kwenye kumi la kutizama Lailatul Qadr, lakini sasa tunasema hatuitizami Lailatul Qadr, tunatizama ukimwi. Usikie ushehe gani huu? Mwenyezi Mungu anasema wala tajasasu, lakini wewe wala takrabu zina uliacha. Hukuiona wewe, uliona wewe wala tajasasu tu. Njoo hapa tukupime. Fanya mchezo. Ndio akata chochoro mtu. Sione msikiti una vioo kwa juu, wallahi kuna wengine anaweza kavunja huko akatoka. Papa tu papa tu. Safari hii si dini, imekuwa kulazimishana tena. Bala. Tuko wapi? Sasa unakuta lazima watu wakae katika mstari unakubalika. Ikitokezea umempenda mwingine zaidi kuliko mwingine, usimdhulumu, mpe haki zake. Huyu huku pengine umempenda, pengine si visivyo halali. Kama mtu wa dini unaweza kumpenda huyu kwa sababu ya mambo yake ya dini, anakutilia manjonjo na vikorombwezo vilokuwemo kwenye dini. Hujapiga breki mlangoni, unamwona bibi kashafika, na ile kufika tu basi, bibi yuko full tayari, amevaa kanga yake hapa. Wallahi unaiona sasa ile mitungi ya gesi imetulia, hupapariki tena. Kaja kupokea kwa vizuri, vimetupwa vipodapoda hapa juu ya kifua, wanajua wenye shughuli zao. Sasa kuna visponji ndani, ukilala wakwachuliwa miguu bwa mkubwa, hizi kea za kutwa nzima zitapungua. Waweza kusema jamaa na miguu mibaya, lakini akifika nyumbani anapigwa landa, fresh fresh fresh, raha mustarehe. Kwenye dini hakuna shida jamani. Kama tunapenda ziada, basi Mwenyezi Mungu anasema 1 kwa 10. Sawa? Tunapenda ziada, unazidishiwa huku. Ukifanya jema moja, Mwenyezi Mungu anapenda, anakulipa kwa 10. Kama unapenda vile vile msamaha, usamehewe, Mwenyezi Mungu yuko huko, Ghafuru Rahim, yeye ni msamehevu, kayaweka yote huko kwenye dini hapo. Katuweka sisi tunasamehewa kwa kila mambo, hususan ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumetengewa zaidi kwetu sisi. Ukifanya jambo kwa kulazimishwa, midamu kweli umelazimishwa sasa, basi Mwenyezi Mungu hakutii kwenye makosa. Unataka nini tena? Lakini usije ukajidai umelazimishwa, kumbe ndio hivyo. Mtu wenyewe na wewe dezo. Kabisa bana. Unaweza ukalazimishwa jambo hukutegemea, ushazidiwa, unalifanya kwa shingo upande. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuweka moja kwa moja watu ambao wenye kuamini ambayo yalofichikana. Unajua hapa Mungu ananiona, alladhina yu'minuna bil ghaibi, wale ndio imani ya juu aliochagua Mwenyezi Mungu, imani quality kabisa, ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna swala. Hakuna kuswali mpaka uamini, imani quality ndio utaipata swala. Swala haipatikani tu hivi hivi kama leo unavyoiona swala hii ya wapiga mdundiko wa maumo umo, vibaka tu umo umo, watu wamo, wazinifu wa umo umo. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, wale ambao wanaamini mambo yalofichikana. Hawataki ambwaidi tayari, hawana message za mapenzi, nipe sikukuu yangu. Na tutizame humu ndani hawamo.